Unajua ndugu zangu, mimi bwana, kuna vitu vinanishangaza sana, especially kwenye hawa watu ambao ni wachambuzi wetu hawa wa hapa Tanzania, wako kwenye maredio humo. Mimi nimefuatilia uchambuzi katika redio mbalimbali kuhusiana na hizi mechi ambazo zinaenda kuchezwa. Manake CAF Champions League ambapo wanacheza wenzetu Yanga pamoja na MC Alger, lakini vile vile Simba tunacheza kombe la shirikisho mechi ya mwisho Benjamin Mkapa hapo na CS Constantine. Nimesikiliza sana wachambuzi wanachosema. Lakini hapo kwanza nicheke kwa sababu kuna vitu vinafurahisha. Kuna jamaa anaitwa Hans Rafael. Huyu Hans Rafael dogo dogo janja tu, uwezo wake wa kuchambua soka ni wa umri wake. Yaani maana yake uwezo wake wa kuzungumzia mpira ni wa umri wake. Yeye aliulizwa kwamba Yanga unaiona ni timu ya namna gani ukikompea na hawa MC Alger, kwamba nani kibonde au nani underdog, nani ambaye ana nafasi kubwa. Kwa upande wake alienda direct akasema kwamba unajua MC Alger mimi namuona kama ndo underdog kwa upande wa Yanga kwa sababu eti CR Belouizdad waliwahi kuja hapa wakafungwa 4. Hivi ndugu zangu, yani hapo, yani ngoja kwanza niulize swali moja. Hivi kipimo gani ambacho kinapima kwamba kwa sababu eti timu fulani ya nchi fulani ilifungwa goli fulani, basi ukiileta hapa inakuwa hiyo mechi kwamba inakuwa kwa sababu huyu alikuwa nchi hii basi lazima huyu naye afungwe. Kipimo gani? Umeelewa? Kwa sababu hao hao Crown FM ambao wachambuzi wao sasa, manake Crown FM, wachambuzi wa Crown FM, namzungumzia Geoff Lea, namzungumzia na Hans Rafael. Geoff Lea yeye alisema kwamba Simba kwa Constantine, Simba ndo underdog. Ingawaje Constantine yeye kwenye ubingwa tu ana Ligue 1 Professional ya nchini Algeria ana ubingwa mbili, 1997-98 pamoja na 2017-18. Umeelewa? Amecheza group stage ya CAF Champions League mara moja msimu 2019-20 akafika robo finali akatolewa, si ndivyo? Halafu pia kombe la shirikisho inakuwa ndo mara yao ya kwanza wanacheza. Yaani maana kombe la shirikisho ndo mara yao ya kwanza wanacheza hiyo michuano kwenye hatua ya makundi. Simba Sports Club katika misimu saba ya CAF Interclub Competition imecheza robo finali 6 ikiwemo na hii robo finali 6 katika misimu 7 ikiwemo robo finali moja ya kombe la shirikisho pamoja na 5 ya CAF Champions League. Sasa hapa tukija kwenye uzani, nani underdog, nani mkubwa? Kwa fakti tu, kwa sababu of course mimi natoa fakti za kimpira, nazungumzia mpira. Nyinyi leteni mambo ya vitisho, sijui nini, sijui nimekutukana. Hakuna mtu alotukanwa. Unapewa fact kwamba Simba Sports Club kwenye michuano ya CAF Champions League, kwenye michuano ya CAF Confederation, Simba ndiyo mkubwa ukikompea na CS Constantine, ukikompea na timu kama hiyo. Alafu tukija kwa upande wa ndugu zetu sasa Yanga, wao MC Alger wametoa mpaka taji la Champions League miaka ya 1976. Of course kipindi hicho ilikuwa inaitwa African Cup of Champions Club mwaka 1976. Umeelewa? Inakuwa timu ya kwanza kutoka nchini Algeria kutoa taji la kimataifa. Umeelewa? Lakini vile vile hawa jamaa wamecheza hatua ya robo finali juzi tu. Umeelewa? Wamecheza hatua ya robo finali mwaka 2021 hapo. Lakini ndio hivyo waliweza kuondoshwa na klabu ya Wydad Casablanca. Tena Wydad wamefanya mpaka kuandika barua ya kucomplain kuhusu referee dhidi ya hawa MC Alger. Hii timu umeelewa, kwa upande kipindi hicho wanacheza robo finali mwaka 2021, Yanga ndo anahangaika na timu lao hiyo msimu 2020-2021, si ndio Yanga alikuwa anahangaika na timu lao, walikuwa na wachezaji rundo wabovu wabovu, wakina na kama sikumbuki vizuri wakina Yipi, wakina Sapongo, wakina Nando miaka hiyo. Umeelewa, wakina Tuisila Kisinda sijui, umeelewa, wanakimbia kimbia kipindi hicho. Wakati wanajitafuta hawa MC Alger wanacheza hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Umeelewa, wanatolewa na timu ambayo ndio ilienda kutoa ubingwa mwaka 2021, Wydad Athletic Club. Ilikuwa chini ya Walid Regragui. Sasa utasema kwamba kwa nini kwenye history? Manake hawa wazee wa historia wakina Geoffrey wanakuambia historia haimbebi Simba. Sasa hiyo historia kwa nini isimbebe MC Alger kama mnaangalia historia? Kwa nini isimbebe MC Alger? Kwa sababu MC Alger ukiangalia kwa miaka karibuni wamecheza group stage mara 4, umeona group stage mara 4. Toka mwaka 2011 mpaka kufika mwaka 2025 wamecheza group stage ya CAF Champions League mara 4 na wana kombe la CAF Champions League. Kwa nini iwe MC Alger ni underdog kwa Yanga? Kwa nini? Alafu at the same time CS Constantine ambayo hata kwenye ligi ya Algeria haidominate.
Manake ina mataji mawili tu na ndio kwa mara ya kwanza inacheza hatua ya robo finali, na mara ya kwanza inacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa nini yenyewe ndio iwe favorite na Simba ndo awe underdog, ambaye Simba yenyewe kwenye miaka ya karibuni imedominate na kufika robo finali nyingi sana ambazo zimecheza? Si ndio nyinyi wachambuzi mlikuwa mnasema Simba ili aweze kufika kuchukua taji la CAF Champions League au taji la kombe la shirikisho anabidi kwanza azoee kucheza kombe la shirikisho? Si ndio nyinyi mlikuwa mnasema azoee, acheze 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 kwenye knockout stages, acheze acheze, baadaye atakuja kuchukua. Si ndio nyinyi? Haya, Simba Sports Club imecheza na vilabu mbalimbali hapa Tanzania na imezifunga. Al Ahly kaja hapa kafungwa mara mbili katika michezo minne, sare moja. Amekuja Wydad amefungwa, amekuja hapa CS Sfaxien amefungwa, amekuja RS Berkane hapa amefungwa, amekuja Mlibi hapa kafungwa. Sasa utakafanya nini ili kudhihirishia kwamba Simba ni giant na ni mkubwa, especially anapocheza katika Benjamin Mkapa, dimba la Benjamin Mkapa? Mpaka wewe useme kwamba sijui Simba ni underdog sijui. Acheni hizo nyinyi wachambuzi. Alafu mkiambiwa ukweli mnaanza kutoa mapanga, mnaanza kutoa vitisho na kupeleka Oysterbay na kupeleka Oysterbay. Unanipeleka Oysterbay nikafanya nini? Mimi nachokwambia ni kwamba badilikeni kwenye uchambuzi. Acheni hayo mambo kwa sababu mnasikilizwa na mamillions. Katika mamillions kuna watu, kuna wachache wanaujua mpira wa Afrika wanaufuatilia, kuna wachache wanauona, kuna wachache hizi timu ambazo zinakuja hapa zisiwatishe. Kipindi hata Simba wana dominate Afrika mlikuwa mnasema hivyo hivyo, Simba sijui bado sijui ni timu. Si ndio huyo Hansi kipindi huko East Africa alikuwa anasema Simba anaiona ni timu ya kawaida tu, haina chochote, haina lolote, ni timu ambayo tu inashiriki tu na vitu kama hivyo. Si ndio hiyo? Lakini isingekuwa mwaka 2021 wale Kaizer Chiefs makosa ya kimbinu ambayo yaliweza kufanywa na Didier Gomes, pengine Simba ingecheza finali kwa sababu Kaizer Chiefs ilikuwa ina nini cha kucheza finali. Lakini nyinyi kutwa kucha kuidharau Simba, kuiupgrade Yanga. Hivi kweli MC Alger anahitaji point? Labda niwakumbushe mwaka 2021 wakati wa jamaa wanacheza robo finali dhidi ya Wydad. Nawakumbusha kwa sababu nyinyi wachambuzi hamfuatilii. Walikuwa na scenario kama hii mwaka 2021. Kulikuwa kuna Zamalek, Teungueth na Esperance na hawa MC Alger. Katika mchezo wa mwisho, umeelewa? MC Alger alikuwa anahitaji either sare au ushindi dhidi ya Esperance nchini Tunisia, manake wako away. Alafu Zamalek yeye anahitaji ushindi tu dhidi ya Teungueth. Umeelewa? Ili aweze kuhakikisha, kwa sababu yeye Zamalek alikuwa na pointi 5, alafu hawa MC Alger walikuwa na pointi 8, alafu huyu hawa nani hawa Esperance wao walikuwa na pointi 9. Umeelewa? Kwa hivyo ilikuwa huyu nani MC Alger akishinda au akitoa sare dhidi ya huyu Esperance de Tunis anakuwa kashajihakikishia nafasi ya kucheza robo finali. Lakini mechi hiyo ilikuwa nchini Tunisia. Kwa hiyo Zamalek alikuwa anaamini Tunisia kule Esperance lazima atamfunga huyu MC Alger, kisha yeye ataweza kumfunga Teungueth na kukaa juu yake. Kwa sababu angefungwa manake huyu angebaki na alama zake 8. Ye Zamalek kwa sababu kwenye head to head alikuwa amemfunga MC Alger, manake yeye angekuwa juu. Umeelewa? Lakini walivyofika kule, pamoja na kwamba mechi ilikuwa ngumu, unajua Esperance wana timu nzuri sana, wana kina kipindi hicho wakina Hamdou El Huni, umeelewa, wakina Taha, wakina huyu Fessim Coulibaly, mafundi kweli kweli. Wanafika kule hawa nani MC Alger wanatoa sare ya bao 1-1, wanafanya kuchomoa dakika 68. Wakina Belkhaidir ambao sasa hivi yuko Qatar huko ndo alichomoa bao dakika 68. Umeelewa? Wanapata sare, Zamalek huku kashamfunga Teungueth goli 4-1. Umeelewa? Wanasonga hatua ya finali. Hiyo naongelea Esperance de Tunis. Washindwa kumfunga Yanga. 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 Ah, jamani. Alafu timu hiyo ndo useme ndo underdog kwa Yanga. Alafu at the same time CS Constantine ambayo ndo inajitafuta tafuta hata kwenye michuano ya kimataifa haipo, hata kwenye renki haijulikani ipo wapi, useme eti ndo ni mkubwa kuliko Simba. Kwa fakti zipi? Kwa fakti zipi? Fakti gani? Hao Yanga ukitazama kikosi chao tu, wachezaji ambao wanacheza Yanga hakuna hata mmoja anaweza kupata namba katika kikosi cha MC Alger. Hata mmoja. Umeelewa? Hata mmoja. Hata huyo kipa Ramdhani ambao wanasema Djigui Diarra anaweza kumweka benchi Ramdhani. Ramdhani unamjua? Ramdhani ana clean sheet 3, Diarra ana clean sheet 1. Umeelewa? Ramdhani anapiga accurate passes kwenye own half kwa 91% ufanisi wa pasi zake kwenye build up. Utamfanisha na Diarra ambaye ufanisi wake ni 88%. Wapi na wapi? Hakuna mchezaji ambaye ana yule Mohamed Zograna ni mara tatu ya Pacome Zouzoua. Umeelewa? Ukienda kwenye winga kuna huyu Kipe Junior ambaye ndo alikuwa one of the best winger msimu uliopita. Kule anakaa bench. Sasa utasema kwamba eti Yanga atakuwa ana wachezaji ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha MC Alger? Hakuna kitu kama hicho. As long as timu pinzani haiwezi kuwa na mchezaji yoyote mkubwa kuliko timu ambayo anacheza nayo, opponent wake, huwezi ukasema eti hiyo timu ni favorite au ni under, ndo utaichukulia kama ndo timu kubwa alafu huyo mpinzani underdog. Hakuna. Basi tu ni vile mmekaa kwenye maiki, mnasikilizwa, mnaaminika, basi mnaamua tu kupotosha potosha jamii, mwanze kuonekana kwamba nyinyi mnajua zaidi. Hakuna kitu kama hicho. Umenielewa? Simba Sports Club inaenda kushinda mchezo wake dhidi ya CS Constantine, tunakutana hapa. Yanga anapata sare au anapoteza, double chance hiyo dhidi ya MC Alger. Mechi inaisha hapo, Yanga anabaki hapa, Simba anasogea kwenye knockout stage kwa sababu ni kawaida yake. Mimi nimemaliza, au sio? Mimi naitwa Heavyweight Dulla. Ukizidi kunitisha tukutane Oysterbay.